Kila mmoja amstahili mwenzake kwa sababu ya heshima mliyonayo kwa Kristo. Wake wawatii waume zao kama kumtii Bwana. Maana mume anayo mamlaka juu ya mkewe, kama vile Kristo alivyo na mamlaka juu ya kanisa. Naye Kristo mwenyewe hulikomboa kanisa, mwili wake. Kama vile kanisa lilivyomtii Kristo, vivyo hivyo wake wawatii waume zao katika mambo yote. Nanyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa mwenyewe sadaka kwa ajili yake. Alifanya hivyo ili kwa neno lake aliweke wakfu kwa Mungu, baada ya kulifanya safi kwa kuliosha katika maji, kusudi ajipatie kanisa lililo takatifu na safi kabisa, kanisa lisilo na doa, kasoro au chochote cha namna hiyo. Basi waume wanapaswa kuwa wapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Hakuna mtu yeyote auchukiaye mwili wake, badala ya kuuchukia huulisha na kuuvika. Ndivyo naye Kristo alivyolitunza kanisa, maana sisi ni viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo, mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Kuna ukweli uliofichika katika maneno haya, nami naona kwamba yamruhusu Kristo na kanisa lake, lakini yanawahusu ninyi pia. Kila mume lazima ampende mkewe kama nafsi yake mwenyewe, naye mke anapaswa kumstahi mumewe. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.